Lakini kwanza kama nilivyosema mwanzo, lengo la ziara hii kuja kutambuana. Tumekuja kutambuana na kupeana zaidi ya kuhusiana na utekelezaji wa majukumu yetu ambayo tumepewa. Kwa sababu hapa sote tumeteuliwa au tumeajiriwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Isipokuwa tu wewe unaambiwa kakae pale, wewe mwingine kakae pale, lakini sote tupo kwa ajili ya serikali. Na tunapokuwa katika masuala ya serikali haya, kunakuwa kuna sheria zake. Kuna sheria ukishakuwa mwajiriwa, kunakuwa na sheria ya utumishi ya umma natakiwa, na nashukuru mkurugenzi wa utumishi hapa wa wizara tunaye, na pia afisa utumishi pia tunaye wa hapa. Nafikiri nakukumbusheni namna ya kuwajibu, kwa sababu kukumbushana ndo binadamu, lazima tukumbushane. Bila kukumbushana tutakuwa hatufiki pahali. Kwa hivyo katika kukumbushana huko majukumu yetu, nafikiri sote tunajua kwamba mtu afike kazini mapema, na sio tena ukifika kazini tena unatizama watu, unakaa kwenye sehemu yako unafanya kazi. Unafanya kazi kwa zile ambazo umepangiwa, kwa sababu naamini kila mtu ana kazi zake ambazo ana majukumu aliopewa. Kwa hivyo ukifika unaendelea na majukumu yako. Huna kwa siku ile sifika kama kwa hakuna, lakini unasema budi angalau nisaidie hii taasisi yangu ipate iende mbele. Kwa hivyo unaweza ukabuni vitu ukamsaidia mheshimiwa mwenyekiti, ukaisaidia na wizara, ukamsaidia mheshimiwa rais, kwa sababu ukibuni vitu vizuri kuhusiana na mahakama hii ambayo tunayo, kwa hivyo vitu vinakuja vizuri vizuri. Kwa sababu ukiacha hapo sasa kukaa ukahuna kazi, ndio anakuja yale majungu, sijui kafanya hivi kafanya hivi. Sasa kitu ambacho hakipendezi kabisa. Kile ninachotaka kuizungumza ni udhibiti wa siri katika mahakama. Yani kama hakuna siri ndo hapana mahakama hapo. Na hasa mwenyekiti unaambia kuna watu wanachapa hizi, ndio wako wapi wale? Usije ukakuta tena unachapa parara, hakimu kisha kuletea tena unaanza kumpigia simu, he, mwenzangu nimeona faili la dada yako, wallahi kitu kibaya. Na hiyo kesi inawezekana ikashindwa kwenda na ikashindwa kutoa haki sasa, kwa sababu wewe ndio utakuwa ushampa siri. Unajua pia mna jukumu kubwa, nilikuwa natazama nilipoingia pale, mna jukumu kubwa sana, kwa sababu pale atakuwa uwe na kifua kikubwa cha kudhibiti siri. Kwa hivyo mnapo type hizo nini, mnatakiwa na wanakula kiapo angalau hawa japo kidogo kidogo, kwa sababu jukumu kubwa. Maana unaweza ukamkuta mtu unachapa faili lake ni ndugu yako, shemegi yako, pengine mumeo, hasa mkeo, ndo kaja kushtakiwa, na ndio unaitizama hivi unachapa nini, mtihani. Lakini sasa bado unatakiwa wakati umelitaka ile jukumu, bado unatakiwa sasa ufanye nini? Udhibiti siri. Kuna siri moja hiyo ambayo imo kwenye mafaili. Kuna siri za ofisi tu za kawaida, na usije ukaona labda siri za ofisi na siri tu, kidude tu kikaratasi kidogo hichi hakina faida. Siri ya ofisi yoyote inakuwa ina faida yake na ina umuhimu wake. Kwa hivyo bado unatakiwa usitoe nje. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliamua kwa makusudi kuanzisha hichi chombo, na lengo lake moja ni lipi? Kusimamia haki za nani? Za wananchi kuhusiana na nini? Na masuala ya ardhi. Yaani imekwenda specific. Haki, chombo kimeundwa kwa ajili ya kusimamia haki za wananchi kuhusiana na masuala ya ardhi. Kama tunavyojua, ardhi ni changamoto kubwa kubwa kubwa. Yaani mtu akishakuwa na kisehemu kidogo tu cha ardhi, basi anakuwa ni tajiri. Kwa hivyo na ardhi yetu ni yani kisiwa chetu ni kidogo na sisi tunazidi kuzaliana. Kwa hivyo ardhi ni kitu muhimu. Lakini cha msingi ile haki ya mtu. Mimi nazungumzia haki ya mtu kwa sababu tumezoea kwenye mahakama mara nyingi, sisemi kama labda mahakama zote, huwa nyingine kunakuwa kunapindishwa pindishwa baadhi ya mambo. Sasa mimi sitopenda kwenye mahakama hii na nyingine ndio hivyo, kwa sababu zote ni serikali, kupindishwe pindishwe mambo. Mtu mwenye haki yake mpe mwenyewe, na kwa sababu ile haki ya mtu kwa kweli haishii hapa. Hapa unaweza ukapinda, lakini bado Mungu anakusubiri huko. Kwa hivyo sasa tusifike huko, we mtu mwenye haki yako, kwa sababu inakuwa saa nyingine changamoto, kwa sababu huyu anasema na mie changu, na mie changu, ehe wewe chako kwa sababu gani? Ah, mimi langu kwa sababu 1 2 3.
Na huyu labda changu kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hivyo kila sababu inoletwa inakuwa unaanza kujiuliza yupi hapa mwenyewe. Lakini matendo tumewekwa ndio tufuatilie mpaka tuhakikishe kwamba hichi kitu cha mtu fulani. Ingawaje kuna kesi utasema ameshazihukumu lakini bado zinakwenda anakwenda kwa appeal. Lakini bado wewe ushafanya wajibu wako. Ukishakufanya wajibu wako basi huna tatizo. Na chengine nizungumze tu Mheshimiwa Mwenyekiti na ucheleweshaji wa kesi. Yaani tena mwananchi anasubiri haki yake we anakuwa haipati, kwa sababu mbali na kuishi ile pengine anataka mwenyewe akauze ardhi yake, pengine anataka auze, pengine ana mgonjwa anataka kusafiri naye. Watu wanauza ardhi kwa sababu ya kusafiri kuondoka na mgonjwa, si ndio? Anakuwa ana mambo yake mengi anataka kufanya. Sasa tukimchelewesha ile haki, hata huku sasa tunaanza pengine anauza ardhi yake akamsomeshe mwanawe, na tunajua elimu inakuwa ina muda wake. Kwa hivyo tukimcheleweshea, sio kwamba umemchelewesha kwamba anakuja akirudi, kuna mambo yake mengi anakuwa anataka kwenda kufanya. Kwa hivyo kwanza ni haki, la pili ni ule mwenendo wa kesi, zinatakiwa ziende haraka haraka kwa kufuata zile procedures ambazo zipo.
Tuna ufinyu wa eneo hapa, kwamba na jirani yetu hapa kuna jengo ambalo la ZECO, shirika la umeme. Kwa hivyo at least tungeombewa ile jengo, tungepata kidogo kujitanua kidogo, na baadaye tuweze kujenga jengo jingine kwa kutumia kiwanja hata eneo hilo lote maanake. Changamoto ya pili, kama ulivyosema mwanzo kwamba kuna wafanyakazi hapa ambao wako katika riski ya kutoa siri, sifahamu. Kwa hivyo ni vizuri wangeangaliwa kwa kupewa posho la siri lile ambazo at least litafanya na wao waweze kuhifadhi zile siri.
Moja katika hili ni kwamba tunakosa angalau semina. Maasesa hawana semina. Tulishawahi kuenda semina moja au mbili tu katika muda wetu wa kazi tulikuwa nao. Tunaingia tuna miaka 10, wengine 15, lakini bado tuna nafasi ndogo ya kupata haya mafunzo. Nadhani tutakapopata haya mafunzo yatatusaidia kujenga uelewa zaidi wa shughuli yetu tunayoifanya. Lakini hata hivyo tunakwenda vizuri na mahakimu wetu, tunashukuru kwa hilo. Lakini changamoto ambayo moja ambayo tunayo zaidi swala la maslahi. Kwa maslahi tulionayo nadhani yangeangaliwa zaidi kwa jicho la huruma, kwa kuwa hali ya maisha imeongezeka na bado tupo pale pale. Wengine ni mastaafu, lakini wengine hawajawahi kufanya kazi yote ya serikali.
Mchango wangu mkubwa ni kuhusu katika kitengo changu cha takwimu. Kitengo cha takwimu kinakuwa na changamoto katika upatikanaji wa takwimu. Pia nahitaji kupatiwa mafunzo at least katika mwaka wa fedha angalau mara moja. Kingine, na uingizaji wa takwimu haupo katika mfumo wa kidigital, haupo, upo katika mfumo wa kilocal kwangu mimi. Kwa hiyo yanapotokea mafunzo nikawasilisha kwa Mheshimiwa Hamisi, nipatiwe fursa. Inapotokea fursa zinakuja za mafunzo, kama ni wiki mbili, kama ni siku moja, lakini ile mafunzo ya popote naomba iwe napatiwa, kwa sababu kila kitu sasa hivi ni mambo ya system. Ni hayo tu.